Naam, hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na vile vile maoni. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Naam, ikulu ya Kremlin imesema mazoezi ya kijeshi ya pamoja kati ya Urusi na Belarus ni makubwa kuliko inavyodhaniwa, na hii inatokana na mvutano juu ya Ukraine na vitisho vinavyoonekana. Msemaji wa Rais Putin, Dmitry Peskov, hajathibitisha ni wanajeshi wangapi wa Urusi wametumwa Belarus kwa mazoezi hayo yanayotarajiwa kuanza hapo kesho. Balozi wa Urusi katika Umoja wa Ulaya Vladimir Chizhov amesema bado kuna nafasi ya kidiplomasia ya kujaribu kutatua mvutano huo. Ambwene Mwamwaja anatuandalia taarifa ifuatayo.
Makombora ya masafa marefu ya Urusi yakipitishwa ardhini Belarus karibu na Ukraine yameletwa hapa kutokea mashariki ya mbali Urusi kwa ajili ya mazoezi ya kijeshi yanayotarajiwa kuanza kesho. Magharibi ina hofu kwamba inawezekana ikawa ni moja mazoezi ya uvamizi, lakini Urusi imesema ni mazoezi ya kawaida, hakuna cha kuhofia.
They had been pre-announced
Mazoezi haya yalitangazwa mapema tangu mwaka jana, na bila shaka baada ya kukamilika, askari watarejea katika vituo vyao vya kudumu.
permanent stations.
Wanajeshi labda, lakini hakuna taarifa yoyote juu ya vifaa hivyo isipokuwa hali ya hatari. Lakini wakati huo huo, Urusi inasema ina nia ya kuzungumza.
Kwa hakika tunaamini bado kuna nafasi ya diplomasia.
We
Kwa hakika tunaamini bado kuna nafasi ya diplomasia.
For diplomacy.
Kiongozi wa Ufaransa Emmanuel Macron alimtembelea rais wa Ukraine jana. Alisema Urusi imeonyesha nia ya kutaka kuyamaliza, lakini msemaji wa Kremlin alisema hakuna uhakika uliotolewa. Kwa kumshinikiza mkuu wa nchi wa Ukraine, Urusi imelazimisha magharibi katika mjadala ambao inasema inataka usalama thabiti wa Ulaya. Na wakati mashaka na wasiwasi ukiendelea, magharibi inaendelea kuchukua tahadhari. Mamia ya wanajeshi wa Marekani sasa wamewasili kusini mashariki mwa Poland, hali inayoonyesha uungwaji mkono nchi washirika wa NATO wenye wasiwasi. NATO inasema haitapigana Ukraine, lakini silaha zaidi kutoka Marekani zimewasili Kiev asubuhi ya leo. Mpakani zilionekana ndege za makombora ya masafa marefu zikifanya doria katika anga la Belarus. Kremlin inasema mazoezi yatakuwa makubwa kuliko ilivyozoeleka. NATO inazitaja kuwa kubwa zaidi tangu vita baridi. Ambwene Mwamwaja, BBC.
Naam, na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako mkononi katika bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Marekani imesema itawekea vikwazo vya viza viongozi wa sasa na wa zamani wa Somalia kwa sababu ya kuzorotesha demokrasia nchini humo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema vikwazo hivyo pia vitawagusa watu wanaofanya uhalifu dhidi ya waandamanaji, wanaowakamata na kuwapa vitisho waandishi wa habari na vile vile wapinzani, na vile vile kuharibu michakato ya uchaguzi. Maandamano dhidi ya sheria za chanjo ya COVID yanaendelea nchini Canada, huku madereva wa lori wakilifunga kwa muda daraja muhimu la kuingia nchini Marekani. Wawakilishi wa wafanyabiashara walionya juu ya athari kubwa kwenye usambazaji wa bidhaa pamoja na ajira. Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau amezomewa kwa sauti na wabunge wa upinzani bungeni siku ya Jumanne alipokuwa akitetea masharti yaliyowekwa ili kupambana na janga la corona. Na meneja wa timu ya West Ham United David Moyes amenukuliwa akitetea uamuzi wake wa kumchezesha beki Kurt Zouma, akisema kuwa yeye ni binadamu pia na anapenda wanyama, lakini pia akasema anawajibika kwa matokeo mazuri ya timu yake. Katika ushindi wa Jumanne wa goli 1 dhidi ya Watford, bila shaka West Ham imelaani kitendo cha beki huyo baada ya video ikimwonyesha akimpiga teke paka wake sakafuni na vile vile kumpiga kofi usoni. Zouma tayari ameomba radhi na klabu itashughulikia tukio hilo ndani ya klabu. Shirika la kuzuia ukatili dhidi ya wanyama tayari limechukua hatua na kumchukua paka huyo wa mchezaji huyo.
Na katika wiki moja iliyopita, serikali ya Uganda, muungano wa makampuni ya kimataifa ya China CNOOC na kampuni ya Ufaransa ya Total Energies zilitia saini kile kinachoitwa uamuzi wa mwisho wa uwekezaji, na kwamba zitawekeza pesa zaidi katika kuendeleza sekta ya mafuta na gesi nchini humo. Zaidi ya dola bilioni 10 za Kimarekani zitawekezwa katika mradi wa pamoja. Fedha zitakwenda kwenye ujenzi wa majengo kadhaa, ujenzi wa bomba la mafuta la Afrika Mashariki ambalo litakuwa bomba refu zaidi duniani, ikiwa ni kutoka ukanda wa Ziwa Albert hadi bandari ya Tanga, Tanzania. Haya yanafanyika wakati duniani kote nchi zinapania kuhamia katika nishati mbadala. Je, Uganda inaweza kuzalisha mafuta hayo kwa kiwango kinachotarajiwa? Isaac Mumena ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka Kampala.
Ardhi hii ilikuwa malisho ya mifugo siku chache zilizopita. Eneo hili sasa kampuni kubwa ya mafuta ya Kifaransa Total Energies inajenga kile kinachoitwa kiwanda kikuu cha kuchakata mafuta. Ni eneo kubwa lenye hektari zaidi ya mita 3 na kituo kikuu kitakuwa mahali ambapo mafuta yanasafirishwa kabla ya kupelekwa kiwandani kusafirishwa. Chini ya mwamba huu wa bonde la Ufa na uwanda unaoambaa upande wa kaskazini kuna akiba ya mafuta kiasi cha mapipa bilioni 1.4 kwa ajili ya biashara. Uganda inapanga kuanza kutengeneza mafuta kuanzia mwaka 2025, lakini wachambuzi wanahoji ikiwa ilichukua muda mrefu kupitisha sheria, kujenga miundombinu na kufikia makubaliano, huenda Uganda ikakosa soko la mafuta wakati nchi tajiri zinahamia kwenye nishati mbadala.
If energy transition takes root,
Ikiwa mabadiliko ya nishati yakiota mizizi, kutakuwa na hatari ya baadhi ya mali zisizohamishika kutoleta mapato kwa kiasi kilichotarajiwa, na watu wengi wameshazungumza kuhusu hatari ya mali hizi kubakia bila kazi.
the risk of stranded assets.
Uganda inategemea sana sekta ya mafuta. Serikali inasema kuwekeza katika sekta hiyo kuna maana kiuchumi na nchi haina budi kushinikizwa kutochunguza na kutumia mali asili zake.
So when someone tells you to transition,
Mtu anapokuambia mageuzi, unaangalia kwa upana wake.
transition from what?
Kuhama kutoka kwenye nini?
Transition from diesel, petrol engines to electrical vehicles, or transition from biomass to at least diesel and petrol.
Mageuzi kutoka matumizi ya injini za dizeli na petroli. Na nafikiri kwetu sisi dhana iko tofauti kabisa Afrika, hasa Uganda. Hatujafika huko. Maono yetu yote kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki au kwa nchi nyingi za Afrika yanaendeshwa kuelekea mapinduzi ya viwanda kwa kutumia rasilimali zetu, na hatutakiwi kuacha kufanya hivyo.
I think for us the narrative has to be different in Africa, especially Uganda, that we are not yet there. All our visions for community or most of African countries are driven by industrialization using our resources, and we shouldn't be stopped from doing that.
Ukanda wote huu vijiji ambako mashamba ya mahindi na mihogo ilistawi huko nyuma, siku si nyingi yatakuwa eneo la viwanda, na hilo litabadili maisha ya watu na mfumo wao. Maisha ya Fausta Tumwaire yamevurugwa mara mbili. Mwaka 2017 alihamishwa kutoka kijijini kwake ili kupisha ujenzi wa kiwanda cha kusafisha mafuta na kupewa fidia ya ardhi na nyumba. Kabla hata hajaanza kuishi atulie, mwaka 2020 ardhi mpya aliyopewa ikachukuliwa kujengwa bomba dogo la mafuta. Bado anasubiri fidia.
Itaka ryangye niyo nka banka yangye.
Ardhi yangu ni kama benki yangu. Nalima chakula, napata kipato na nalipa ada ya watoto wangu shuleni. Siwezi kuitumia kwa mazao ya muda mrefu kama kahawa kama itathaminishwa. Fidia kwa kipande hicho imecheleweshwa na hii kwa kiasi fulani imechukua uhuru wangu.
Ekyo kimazire obugabe munonga.
Licha ya fidia kucheleweshwa na wasiwasi kuhusu ardhi ya mazingira, Uganda inatumai kwamba sekta yake ya mafuta na gesi vitatengeneza ajira na kuimarisha sekta nyingine kiuchumi. Hilo ikiwa mafuta yanaweza kuchimbwa wakati bado dunia inahitaji aina hii ya nishati. Isaac Mumena, BBC, Kampala.